إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ألا إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. الآية. Baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kabla sijaingia katika maudhu na sijaanza mukaddima wa khutba yetu, insha Allah Taala tutarefusha khutba kidogo, kwa sababu kuna maiti ambaye kwamba atayarishwa kuletwa hapa kuswaliwa, na wenye maiti watutarajia sisi kwamba ndio wenye kumswalia maiti huyo. Kwa hivyo tutarefusha hali ya kuwa huku maiti anatayarishwa kuletwa msikitini. Mukaddima wa khutba yetu hii ya leo, kabla hatujaingia katika khutba, mukaddima wetu watuambia kwamba wingi katika watu wanadhani ya kwamba twafarikanisha, ama wanasema ya kwamba twafarikanisha baina ya umma, wanasema ya kwamba twafarikanisha umma, twapambanua umma, twafarikanisha baina ya baba na mtoto wake, twafarikanisha baina ya mtoto na mamake, twafarikanisha baina ya vizazi. Haya ni maneno yapo na yatumika na yaendelea kusemekana namna hiyo, annana nufarriqu al-umma ma annahu min ad-darura tauhid al-umma. Twafarikanisha watu, twapambanua watu, twawaeka mbali na watoto wao au twawaeka mbali na vizazi vyao, ambapo kwamba pana dharura ya watu kuwa wamoja, pana dharura ya watu kushikana. Na aya ikatolewa, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, watu washikamane na kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wote, wala wasitafautiane. Hii ndiyo aya inayotumika kwamba watu wawe kitu kimoja.
Hivyo sisi twatofautisha watu. Nawaambia saraha bila ya kufichana ya kwamba naam, sisi twafarikanisha watu, na ni sifa kwetu na kwa watu wa sunna kufarikanisha watu, wakawaweka watu wa haki mbali na wakawaweka watu wa batil mbali. Ni sifa ya watu wa sunna kumfuata mwenye sunna, kuwaweka watu wa haki mbali na kuwaweka watu wa batil mbali. Mmoja katika majina ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiitwa Al-Mufarriq, mwenye kuweka watu mbalimbali, watu wa haki mbali, watu wa batil mbali. Kwa hivyo sisi tukiendelea katika mwendo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatui ni bina, hatui ni wa mwanzo kufanya hivyo. Kuferekanisha sisi watu, twawaweka watu wa haki mbali na twawaweka watu wa batil mbali. Twaeleza uzuri wa watu wa haki, twaeleza ubovu wa watu wa batil. Mwenye kutaka kufuata haki nafuate, na mwenye kutaka kufuata batil nafuate, lakini dhiddani la yattafiqani, vinyume viwili haviwezi kuwa pamoja. Haki njia yake ni nyingine na batil njia yake ni nyingine. Lazima wajulikane watu wa haki ni wani na lazima wajulikane watu wa batil ni kina nani. Kwa hivyo dawa ya kwamba sisi twafarikanisha watu, hiyo ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kumbukeni Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuja na alipotumilizwa, watu wote walikuwa katika mila moja. Wingi katika Makureishi wa Makka na wingi watu waliokuwako katika zama zake Bwana Mtume walikuwa wakisujudia masanamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuja akawalingania watu, akawaweka katika mstari wa haki, na wale ambao kwamba waliokuwa hawataki wakabaki katika dhalal, ikawa ni mapote mawili, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Ndipo walipokwenda kwa An-Najashi, walipotumwa Makureishi wawili kwenda kwa An-Najashi, walimwambia An-Najashi kwamba sisi tulikuwa ni watu wa moja, tukisikizana tukipendana, akaja huyu kijana akatuferekanisha kati yetu, akafarakanisha baina ya mume na mke, akafarakanisha baina ya mtoto na mzazi wake. Kwa hivyo hiyo ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuferekanisha baina ya haki na batil, kuferekanisha baina ya watu wa haki na watu wa batil. Hayo ni madai ya kwanza ambao kwamba tunataka kuyadaria hivi sasa, ili kusudi katika khutba yetu itupe muongozo safi. Aya tunayoitumia ili watu wawe watu wa moja ni wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, tushikamane na kamba ya Mwenyezi Mungu sote, wala tusitofautiane wala tusifarikane. Lakini nawaomba ndugu zangu Waislamu wanaonisikiza hapa msikitini na walioko nje ya msikiti na watakayoona CD hii inayochukuliwa, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii alisema wa'tasimu bihablillahi, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu amesema tushikamane na kamba yake yeye Allah. Kwa hivyo wenye kushikamana na kamba ya Allah ni watu ambao kwamba ni watu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khutba yetu ya leo tunataka kuwaangalia hawa watu ambao kwamba kila siku tuambiwa tushikamane nao, Tuwate mizozo na wao, tuwate kutukanana, tuwate kukashifiana, ili tushikamane na kamba ya Mwenyezi Mungu tuwe kitu kimoja. Je, hawa watu ni watu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hawawezi kushikamana na kamba ya Mwenyezi Mungu isipokuwa watu wawe ni wa Mungu, ndipo watakaposhikamana na kamba ya Mwenyezi Mungu. Hawa ambao kwamba tutakaowazungumza leo, je, ni watu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Jawabu itatoka kwenu nyinyi. Madai mengine katika mukaddima wetu kwamba twatukana watu, nashtumu wa nasubu al-akharin, twatukana na twawakashifu watu wengine. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika surati Al-Kahf, afahasiba alladhina kafaru an yattakhidhu ibadi min duni awliya, wadhani wale ambao kwamba waliokufuru, an yattakhidhu ibadi min duni awliya, kuwatukua waja wangu watu wengine kuwafanya ni vipenzi, kwamba wale watakaowafanya watu wengine ni vipenzi min duni, asiyekuwa yeye Mwenyezi Mungu. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amaliza aya hini asema, inna a'tadna jahannama lilkafirina nuzula, hakika sisi tumeuandaa moto wa jahannama kuwa ni wa makafiri mashukio yao, wenye kuwafanya wengine ni vipenzi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaita ni makafiri. Ikiwa wewe utakwenda kinyume na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hutowaita wao ni makafiri, utawapaka siagi na mafuta. Lakini Mungu amewaita makafiri. Na iwapo wewe ndugu yangu utasimama wima uwaite wenye kuwapenda wasiokuwa waja wa Mwenyezi Mungu wala mwenye kumpenda Mwenyezi Mungu kisawasawa, utawaita ni makafiri, basi wewe utaitwa watukana watu. Hilo liweke wazi katika fikra zako. Ukisimama na msimamo wa Qur'ani, kuifasiri Qur'ani namna inavyotakikana, kwa sababu sisi tumeenda kinyume na miondoko ya Qur'ani. Tunapoifasiri Qur'ani namna inavyotakikanwa, lazima utaambiwa wewe watukana watu. Kwa hivyo la kutukana watu halikuanza kwako wewe, ikiwa utasimama na msimamo wa haki. Aliambiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba alikuwa yukifanya nini? Anatukana watu, anatukana wazee wao, anawashtumu wazee wao kwamba ulikuwa ni masafi. Hilo lilipatikana kwa Mtume. Na wewe ukisimama kueleza haki ni ipi, batil ni ipi, pia utaambiwa wewe watukana watu. Kwa hivyo haya ni madai lazima sisi kama Waislamu wenye kusimama na msimamo wa haki lazima tuyasafishe katika mabongo yetu, na tujue ya kwamba lau utasimama msimamo wa haki utaambiwa madai kama hayo. Madai mengine, kuna dharura mno ya watu kwenda mbio kuhalil mashakil tulionayo. Tuna mashakil mingi ambayo kwamba yamo katika miji yetu, yamo katika mitaa yetu, yako katika majumba yetu. Kuna dharura ya kwenda mbio kuhalil mashakil kama haya, na haya ndiyo yanayotumika kuwasongeza maduat, kuwasongeza khutabaul masajid, wasiseme yale ambayo kwamba yanayotakikanwa kusemwa kisawasawa, waangalie miraa yataondoshwa vipi, bangi itaondoshwa vipi, drugs zitaondoshwa vipi.
Tuwe katika hapo tu sisi, kuanzia mtu aanze kuhutubu katika msikiti, labda mpaka yuwafa yeye azungumza namna kuhalil mashakili ya drugs, namna ya kuhalil mashakili ya miraa, namna ya kuhalil mashakili ya kukosekanwa kazi. Lakini tumesahau ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kutatua mashakili kama haya. Tumesahau ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'an, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard, lau watu wa kijiji wataamini kisawasawa, iman zistakiri katika vifua vyao, wattaqau, na wakamcha Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisawasawa, lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard, Mwenyezi Mungu atawafungulia nyinyi baraka nyingi zitokazo mbinguni na zinazotumbuka katika ardhi. Kwa hivyo mashakili yetu ni alrujuu wal inaba, kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndipo mashakili yatakapotatuka. Lakini ikiwa sisi twenda mbio, hata wazee wa mitaa, maaskari na nani, ikiwa sisi katika nyoyo zetu hakuna imani, ikiwa katika nyoyo zetu hakuna takwa ya kisawasawa, tutakwenda mbio usiku na mchana, badala ya kupungua maradhi yatazidi, badala ya kupatikana kazi, kazi zitazidi kukosekana, na wale walionazo pia zitaharibika. Kwa sababu gani? Hatuna takwa katika nyoyo zetu, hatuna imani ya kisawasawa katika nyoyo zetu. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walikuwa hawana teknolojia hizi tulizonazo, lakini walimiliki ardhi ya Makka ya Hijaz na wakamilika karibu ulimwengu mzima. Sisi na teknolojia tulizonazo bado tuko nyuma na bado twalilia mashakil. Utajiri tunao na bado twalilia mashakil. Ni kwamba nyoyo zetu ni chafu, hatuna imani za kisawasawa, hatumuogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisawasawa. Kwa hivyo habari ya kwamba tuangalie mashakili ya kutatua ya mitaa, weka kando, mwanzo angalia la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, umeelekea kwa Mungu kisawasawa? Waelekeze watu wako kwa Allah, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataelekeza mitaa yetu na nafsi zetu kwake yeye. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Lingine katika mukaddima wetu la mwisho katika mukaddima, wingi katika mashabab, wingi katika wazee, wingi katika marafiki, jamaa wakwambia bwana, waateni na yao na sisi tuna yetu bwana. Kila mtu atakwenda kuhesabiwa. Alla taziru waziratun wizra ukhra, kuna mtu atabeba mzigo wa mwingine, kila mtu atabeba mzigo. Hii aya yatumiwa makosa. Alla taziru waziratun wizra ukhra wa an laysa lilinsani illa ma saa, siku ya Kiyama, si hapa ulimwenguni. Nafikiri sote twajua ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika vizazi vilivyopita aliviangamiza kwa sababu ya kutoamrishana mema na kukatazana maovu, akakiangamiza kile kizazi chote ambapo kwamba ndani kulikuwa na mtu abid alikuwa akiabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akakiangamiza. Yule malakul adhab aliyeteremshwa kuja kuangamiza, arudi kwa Allah amwambia, ya Rabbi, kuna mja wako mmoja yuwasali na yuwa kuabudu wewe sana. Mungu asema muanze naye huyo, anza na yeye, adhabu ianze kwake. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa akifanya peke yake, hamuamrishi mwenzake kufanya mema wala hamkatazi mwenzake zika na mabaya. Kwa hivyo sisi habari ya kwamba kila mtu ajiangalie yeye Toa ndugu yangu fikra hizo, kwa sababu itakapokuja adhabu taumu salih watalih, itatanganya sote, mwema na muovu itatutanganya. Kwa hivyo kabla haijaja adhabu, ni wajibu wa wazee, ni wajibu wa mabarobaro, ni wajibu wa kina mama, ni wajibu wa majirani kukatazana maovu na kuamrishana mema. Kwa hivyo dawa ya kwamba kila mtu aangalie lake, toa katika fikra zako ndugu yangu Muislamu. Ni lazima ukimuona mwenzako yuwapotoka umwelekeze kwa njia mzuri, katika njia iliyo sawa. Haya ni madai ambayo kwamba tulikuwa sisi ni muhimu kuyaweka wazi katika khutba yetu hii ya leo. Khutba yetu ya leo nitazungumzia kuhusu Mashia, na tumesema ya kwamba tunataka kuwaangalia hawa watu ni Waislamu ama si Waislamu, ni watu wa Mungu ama si watu wa Mungu. Kisha nyinyi mutaamua. Mimi uamuzi ninao kitambo, nyinyi mutaamua hawa watu ni Waislamu ama si Waislamu, hawa watu twafaa kushikana nao ama hatufai kushikana nao, twafaa kuamiliana nao ama hatufai kuamiliana nao. Ashia, kilma cha Shia maana yake ni atba, maana yake ni atba. Kilma cha Shia kilugha tu maana yake ni wafuasi, atba'u qaumin au atba'u rajulin wa ansaru, wenye kumnusuru mtu na wenye kumfuata mtu. Kilugha huambiwa haulai shi'atuhu, hawa ni wafuasi wake. Kwa hivyo hiyo ni kilugha, na imekuja kwa maana ya kwamba Shia maana ya atba. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika suratu Qasas aya ya 15, asema kumhadithia Sayyidina Musa, wadakhala almadina, qala Allah ta'ala wadakhala almadinata ala hini ghaflatin min ahliha fawajada rajulaini yaqtatilani hadha min shi'atihi wa hadha min aduwi. Musa akaingia ghafla katika mji, akawapata katika kijiji kile watu wawili wanapigana. Huyu ni katika kundi lake, yani huyu katika wafuasi wa Nabii Allahi Musa. Wa hadha min adui, na huyu wa pili ni katika wafuasi wa maadui wa Nabii Allahi Musa. Kwa hivyo atba ama Shia maana yake ni atba. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, qala ta'ala wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Pia hapa Shia imekuja maana ya atba wa ansar. Haya, sasa tuende katika maana ya Shia kwa mapatano ya wanazuoni, yamaanisha nini? Hii ni kilugha tu. Ukitumia kilima hiki kwa upande wa lugha, ukizungumza Kiarabu maana yake ni hiyo, lakini mapatano ya wanazuoni wasema nini? Asema kuna taarifu tofauti tofauti kuhusu maana ya Shia. Asema innahum Anubakhti, asema katika wanavyuoni wa Kishia Anubakhti asema innahum atba'u Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, hawa ni wafuasi wa Sayyidina Ali bin Abi Talib. Na akakoba hapo, yeye awaweka wazi kwamba Mashia ni wafuasi wa Sayyidina Ali. Huyu bwana ni Hussein bin Ruh bin Abi Bahr An-Nubakhti, katika wanavyuoni wa Kishia, asema kwamba hawa ni wafuasi wa Sayyidina Ali. Mwingine katika wanavyuoni wa Kishia wasema innahum At-Tusi, katika wanavyuoni wa Kishia At-Tusi asema innahum Innahum alladhina ya'taqiduna kauna aliyin imaman lilmuslimina, ni wale wanaoitakidi kwamba Ali ndiye imamu wa Waislamu, ndiyo kiongozi wa Waislamu, ndiye khalifa wa Waislamu, biwasiyati minar rasuli, kwa wasia kwamba mtume mwenyewe alipokufa alihusia kwamba ni Ali, wa biiradati min Allah, na kwamba Mungu pia alikuwa ataka liwe hilo. Sitaki kuijadili nukta hizi nukta sitaki kuzijadili, itakuja siku zake ikiwa tumeafikiwa majuma yanayokuja kueleza uchafu uliomo katika akida hizi. Atusi jina lake Abu Jaafar Muhammad bin al-Hussein bin Ali Atusi. Huyu ni Sheikhul Imamiyya al-Ithna Ashariya, ni shekhe kigogo hiki cha Mashia, ndiye kiongozi wao Atusi, asema hivyo. Al-Mufid mwingine katika vigogo wa Mashia asema annahum atba'u amiri al-mu'minin Ali, hawa ni katika wafuasi wa Sayyidina Ali, kiongozi wa waumini Sayyidina Ali, ala sabili alwala, kwa njia ya mapenzi, wal i'tiqad, na kwa njia ya kuitakidi, liimamatihi, kwa uimamu wake, baada rasuli, baada ya mtume. Tena asema bila faslin, pasi na kipambanuzi, yani baada ya kufa mtume alikuwa anaostahiki kushika ukhalifa ni Sayyidina Ali. Hivi ndivyo anavyoeleza. Wa nafi al-imama amman taqaddamahu fi maqami al-khilafa, na kukanyusha uimamu au ukhalifa kwa wale waliomtangulia yeye katika ukhalifa. Waliomtangulia Sayyidina Ali na nani? Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, kwamba hawa walikuwa si makhalifa. Tutakuja kusema hawa mabwana wasema kina nani, kwamba hawa walikuwa si makhalifa. Khalifa ni Sayyidina Ali, ndiye alikuwa anastahiki. Maneno haya utayapata katika kitabu, maneno ya kwanza ya An-Nubakhti utayapata katika kitabu Firaqu Shia safha ya pili. Firaqu Shia safha ya pili iliyotungwa na huyu An-Nubakhti. Maneno ya At-Tusi utayapata katika kitabu Talkhisu Shafi mujaladi wa pili safha ya 56. Maneno ya Al-Mufid huyu watatu tuliyosema, tutayapata haya maneno katika kitabu kinachoitwa Awailul Maqalat fil Madhahibil Mukhtarat safha ya 39 iliyofanyiwa taaliq na Fadhlullah Az-Zinjani, Al-Matbaa Al-Haidariya An-Najaf, tabaa ya tatu mwaka wa 1393 Hijri. Katika kitabu chake hiki utayapata maneno kama haya. Tukienda katika wanavyuoni wa Sunna, Ibn Hazm asema annahum man wafaqa Shia, kila ambaye kwamba atawafikiana na Shia katika kwamba Ali afdalu nasi baada Rasulillah, ni mbora wa watu baada ya mtume, wa ahaqihim bil khilafa, wa ahaquhum bil khilafa, na kwamba Ali ndiye ahaki zaidi wa ukhalifa, wal imama, na uongozi, wa waladuhu min ba'dihi, na watoto wake, wa waladahu min ba'dihi, na watoto wake baada yake yeye, fahuwa shii, huyo ni Shia. Wa in khalafahum fima ada dhalik, hata kama atatofautiana na mashia katika mambo mengine, lakini maadamu yeye kwenye fikra yake iko fikra kama hii kwamba baada ya mtume alikuwa anastahiki khilafa ni Sayyidina Ali, huyo ahesabiwa ni katika mashia. Maneno haya utayapata katika Alfaslu fil Milali wan Nihal wal Ahwa, mjaladi wa pili safha ya 270.
Sasa tuje katika nukta moja, kwa nini wanavyuoni wametofautiana? Huyu asema vake, yule asema kivyake, hawa wengine asema kivyao. Asema na kwamba kule kutatawar mashia, kwa sababu walikuwa hawana steji moja, na ikiwa dini si ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa muongozo hautoki kwa Mwenyezi Mungu na kwa mtume wake, mambo lazima yatakwenda msobe msobe, hayana ndia kisawasawa. Mara leo yatakwenda kule, mara leo yatakwenda huku, kesho yatakwenda njia nyingine. Asema fa mas'alatu tatawwur shia, kule kutatawar mashia, leo wameanza hivi, baada ya muda wamekuja wengine waongeza mengine, baada ya siku nyingine waja wengine waongeza mengine, ndio ikabidi hizi taarifu zitafautiane. Hawa leo waeleza haya, mwingine wakija baada ya miaka kadhaa waeleza mashia namna fulani, baada ya miaka kadhaa waja wanavyoni wengine waeleza mashia namna fulani, kwa sababu hawana muongozo kamili. Ni waende ndani ya vyumba vyao walale, wastarehe, wakiinuka asubuhi wainuka na taarifu mpya, ama wainuka na maelezo mapya kuhusu dini yao, waeleza dini leo ni hivi. Waende wakalale, wakiinuka waja na tena leo dini itakuwa ni hivi. Hivi ndivyo mashia wanavyokwenda. Aslu Shia, aslu nashati Shia ilianza vipi? Ushia ulianza vipi? Asema kana tashayyu ma'rufan bisabaiya, Ushia ulikuwa unajulikana kwamba Sabaia, hawa watu ni watu wa Sabaia. Abdullah bin Saba ni nisba ya Abdullah bin Saba, imepewa nisba, wafuasi wake wamepewa nisba ya kulingamana na yule mwanzilishi wa haya mambo Abdullah bin Saba, liannahu awwalu man jaa bihadhihi al-afkar ash-shania, ndiye wa kwanza aliyekuja na fikra hizi chafu. Asema An-Nubakhti katika kitabu chake Firaqu Shia, asema Abdullah bin Saba awwalu man ashhara alqawla bifardhi imamati Ali radhiyallahu anhu. Huyu ni mwanachuoni wa Kishia, asema kwamba Abdullah bin Saba ndiye wa kwanza aliyefaradhisha uimamu kwa Sayyidina Ali, wa adhhara albara'ata min a'daihi, akadhihirisha kukaa mbali na maadui wa Sayyidina Ali. Amaanisha ya kwamba maadui wa Sayyidina Ali ni Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman. Abdullah bin Saba ndivyo anavyosema maneno yake haya, na haya maneno yamenukuliwa na mwanachuoni wa Kishia An-Nubakhti. Asema wakashafa mukhalifihi wakaffarahum, na akawaweka wazi wale wenye kumkhalifu Sayyidina Ali na akawakufurisha. Nani? Abdullah bin Saba. Abdullah bin Saba akawakufurisha Sayyidina Abu Bakar, akamkufurisha Sayyidina Umar, akamkufurisha Sayyidina Uthman. Haya, famin hahuna, asema kutokamana na maneno haya, qala man khalafa Shia, wanasema wenye kuwakhalifu mashia, inna asla rafdhu maakhudhun min alyahudiya, huu ushia huu urafidha umetokamana na Uyahudi, kwa sababu asli ya Abdullah bin Saba min alyahudi, yeye ni Myahudi, atokamana na Mayahudi, na yeye ndiye aliyeeleza ushia, aliyeanza kufanya ushia ni Abdullah bin Saba, na hizi fikra zote zatokamana na Abdullah bin Saba. Asema Muhammad bin Hassan, muallif wa kitab Alfitnatu baina Sahaba, asema ya kwamba huyu bwana aliingia katika Uislamu akajitia ya kwamba yeye ana ghera mno ya Uislamu, akashikana na Uislamu kisawasawa, kuonyesha watu kwamba yeye ni Muislamu mno. Akausoma Uislamu ndani nje, nguvu zake na udhaifu wake. Akaangalia Madina, akaona kwamba hapa mimi siwezi kueneza uchafu nilionao.
Kwamba Madina wakati huo bado masahaba wapo wingi. Kaona mimi hapa nikifanya matezo nitauawa. Akatoka akaelekea Iraq, akaenda Basra, akaenda Kufa, akaenda na Masra. Alipofika katika miji kama haya akaweza kueneza fikra zake chafu na akapata wasaidizi katika miji kama haya, kwa sababu masahaba walikuwa si wingi katika miji kama hii, wingi walikuwa kwa Madina. Akaweza kueneza fikra kama hizi akapata wasaidizi. Na twajua ya kwamba fitna haikosi wenye kuinusuru. Ikisimama fitna lazima watapatikana ansar wa fitna. Akapata wenye kumsikiza. Wawajada hadha alkhabith a'wanan lahu ala fitnati qatli Uthman, akapata huyu wasaidizi katika fitna ya kumuua Sayyidina Uthman. Mwanzo mwanzilishi wa fitna ya kumuua Sayyidina Uthman alikuwa ni Abdullahi bin Saba. Akadhihirisha baada ya kumuua Sayyidina Uthman ya kwamba inna likulli nabiyyin wasiya, kila mtume ana wasia wake, ana mfuasi wake ambaye kwamba amehusia ashike ukhalifa baada yake. Wa Aliyun wasiyu Rasulillah, na Ali huyu ni wasii wa mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ina maana ya kwamba laqad wathaba Uthman ibn Affan ala amri hadhihi al-umma. Huyu Uthman alilirukia tu jambo hili la ukhalifa akalitukua kwa nguvu. Wa akhadha alhaqa min Ali, akaichukua hii ni haki ya Ali, ameichukua kwa nguvu. Fahubbu waruddu alhaqa ila sahibi, fanyeni haraka muitukue haki kwa Uthman muiregeshe kwa Sayyidina Ali. Hapo ndipo ilipoanza njama za kumuua Sayyidina Uthman. Akauawa Sayyidina Uthman katika nyumba yake, akawa lazima ajiuzulu ama watu wamuue. Sayyidina Uthman akastakiri katika ukhilafa mpaka akauawa. Ikabidi sasa waanze kumvote Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu. Alianzisha fitna alikuwa ni Abdullah bin Saba. Huyo Abdullah bin Saba wakati wa ukhalifa wa Sayyidina Ali, tumsikie mwanachuoni wao wa Kishia mwenyewe asema nini. Asema hadathani Muhammad katika Rijalul Kashi safha ya 48. Rijalul Kashi safha ya 48 asema hadathani Muhammad bin Qawlawayhi Al-Qummi, mwanachuoni wa Kishia Al-Qummi huyu asema qala hadathani Sa'd bin Abdullah bin Abi Khalf Al-Qummi qala hadathani Muhammad bin Uthman Al-Abdi an Yunus bin Abdurrahman an Abdullah bin Sinan asema qala hadathani abi an Abi Ja'far alayhi salam anna Abdullah bin Saba kana yad'i an-nubuwa, kwamba Abdullah bin Saba alikuwa akidai utume. Wayazumu anna amira almu'minin alayhi salam huwa Allah, na alikuwa akidai ya kwamba, akifikiria kwamba amirul mu'minin ndiye Allah mwenyewe. Alikuwa akifikiria kwamba amirul mu'minin ndiye Allah mwenyewe. Fabalagha ta'ala Allah an dhalika uluwan kabira, fabalagha dhalika amira almu'minin alayhi salam. Riwaya ilivyo katika kitabu chao, ilikamfikia maneno hayo Sayyidina Ali. Fadaahu wa saalahu, akamuita akamuuliza, ndivyo unavyoamini hivyo? Faaqarra bidhalika, akasema ndivyo, mimi ni mtume na wewe Mungu. Waqala naam anta hu, wewe ndiye huyo, wewe ndiye huyo Allah, ndiye wewe. Waqad kana ulqiya fi rawi, asema nilikuwa nikitiliwa katika fahamu zangu, nikipata katika fahamu zangu, annaka anta Allah, kwamba wewe ndiye Mungu, wa ana nabii, na mimi ni mtume. Yani Abdullah yeye ni mtume, Mungu ni Ali. Hizi ni fikra ambazo kwamba alizianzisha Abdullah bin Saba. Asema katika riwaya hii, faqala lahu amirul mu'minin alayhi salam, wailak faqad sakharaka minka shaitan, amekuteza shere shaitani wewe. Farji an hadha thaqalatka ummuk, rejea katika mambo haya, usiseme maneno haya. Wastatabahu thalathat ayyam, akamtaka atubie kwa muda wa siku tatu.
Falam yatub, akakataa kutubia Abdullah bin Saba, fa ahraqahu bin nar. Abdullah bin Saba, nani, Sayyidina Ali akamchoma Abdullah bin Saba akammaliza kabisa. Waqala inna ash-shaytana istahwahu, Shaitan amemfinika kwa hawa, fakana yaatihi wa yulqi fi raw'ihi, alikuwa akimjia akimtilia maneno katika fikra zake, ndio akawa yasema maneno haya. Kwa hivyo huyu aliyesema kwamba Sayyidina Ali ni Mungu na yeye ni mtume, Sayyidina Ali mwenyewe kulingamana na kitabu cha Mashia, Sayyidina Ali mwenyewe asema kwamba alimchoma akammaliza kabisa, aliposema kwamba wewe Mungu, mimi ni mtume wako. Sasa twende katika itikadi za Kishia hawa tulionao sasa, wata kina Abdullah bin Saba, tuwawate kina Abdullah bin Saba. Kwa vile kwamba wakati wenda sana, nitashika kile kipande cha mwisho ambacho kwamba kina umuhimu. Mmoja katika wafuasi wa Kishia, na tutawaonyesha wenye kutukua CD hizi, tutawaonyesha yale wanaoyasema, ambaye kwamba aitwa Adnan Arur, asema katika mahafili yao ya Ashura, wasema ya kwamba Ali Hussein akbaru min Allah akbaru min as-salah. Mashia tulionao sasa wasema Al-Hussein akbaru min Allah akbaru min as-salah, wal iyadhu billahi min dhalik. Hawa tulionao sasa, Abdullah bin Saba alikuwa akimwambia kwamba Ali Mungu, kile kile cheo alicho nacho Mungu ndicho alicho nacho Ali. Lakini huyu Adnan Arur asema kwamba Hussein ni mkubwa zaidi kuliko Allah, ni mkubwa zaidi kuliko sala, kwamba Allah hatoshi chochote hapo. Hawa ni watu ambao kwamba sisi twakaa nao ndani ya majumba, lakini wingi katika wao hizi afkar hawana na hawaujui ushia kisawasawa, na tutakuja kueleza kwa nini. Haya, mwingine asema katika kitabu cha Sulaim bin Qais, Sulaim bin Qais hiki ni kitabu, asema kwamba yapokewa kwamba siku moja Amirul Mu'minin alitoka na Sayyidina Umar na Sayyidina Abu Bakar wa jamaa min almuhajirin wal ansar, na pote katika muhajirin na ansar, wakaenda Baqi, wakaliona jua limechomoza. Lilipokuwa limechomoza, asema qala Ali alayhi salam, asema huyu akasema Sayyidina Ali kwamba assalamu alayki ya khalqa Allahi aljadid. Kaliamkua jua. Alipoliamkua jua asema fasami'u dawiyan min as-samai wa jawaba qailin, wakasikia maneno mnong'ono katika nini mbingu, na jawabu yasema wa alayka salam ya awwal ya akhir ya dhahir ya batin ya man huwa bikulli shay'in alim. Jua la mjibu Sayyidina Ali likisema kwamba juu yako salamu, ewe wa kwanza, ewe wa mwisho, ewe wa dhahiri, ewe wa siri. Hizi ni sifa zilizoko katika Suratul Hadid, sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa al-awwalu wal-akhir wal-dhahiru wal-batin wa huwa bikulli shay'in alim. Ni sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu bwana katika kitabu chake asema ya kwamba kitabu Sulaim bin Qais, kitabu cha Mashia hiki, asema kwamba jua likamkhutubu Sayyidina Ali kwamba wewe ndio wa kwanza, wewe ndio wa mwisho, wewe ndio wa dhahiri, wewe ndio wa siri. Asema waliposikia maneno haya Sayyidina Abu Bakar na Umar na Muhajirin na Ansar wakaanguka, wakazimia. Walipopata fahamu baada ya madakika, wakawamuona Sayyidina Ali ashaondoka, wakaenda kwa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakamwambia anta taqulu inna aliyan basharun mithluna, wewe wasema kwamba Ali ni basharun mithluna, ni mfano wetu. Waqad khatabathu ash-shamsu bima khataba bihi al-bari nafsa, jua limemzungumzia Ali kama vile Mungu anavyojizungumzia yeye, kwamba limempa sifa Ali Kama ambavyo kwamba Mungu alivyojipa sifa yeye. Haya ni maneno yako katika kitabu cha Sulaim bin Qais safha ya 453 mpaka 454 katika topic ya Amirul Mu'minin alayhi salam yukallimu shams bi amri nabii sallallahu alayhi wasallam. Maneno mengine asema yeye, kumbe walipokwenda kumpelekea maneno haya mtume, kumbe mtume mwenyewe pia alikuwa ana habari kwamba Ali ndiye Mungu. Haya, katika kitabu hiko hiko wasema anna Allah azza wa jalla qala fi Ali ya Muhammad, ewe Muhammad, Aliyul awwal wa aliyul akhir wa huwa bikulli shay'in alim. Ali ndio wa kwanza, Ali ndio wa mwisho, na yeye kila kitu ajua. Faqala ya Rabbi alaysa dhalika anta? Mtume akastaajabu akamwambia ya Rabbi, hai hizi si sifa zako wewe? Akamwambia ya Muhammad, aliyul awwal, aliyul akhir, aliyu aldhahir, aliyu albatin. Yani kumhakikishia kwamba Ali ndiye huyo, yani kwamba mimi ndiye Ali na Ali ndiye huyo. Haya ni maneno ya mashia wetu tulionao sasa, sio mashia golo hawa tulionao huku. Hawa mashia ambao kwamba bado wengine hawajajua hata ushia ni nini. Wale viongozi wayajua haya, wale ambao kwamba tunao hapa ni viongozi wayajua haya, na uchafu wake pia unajulikanwa na wao. Lakini kuna watu ambao kwamba masakini haujui ushia nini. Ukimpa msahafu kusoma kwake ntabu, akwambia mimi nimeusoma ushia na nimeusoma usunni. La kwanza hilo, ukimwambia mbona yeye ni hivyo, mimi nishasoma ushia nishasoma usunni nikaona ushia wa sawa. Mpe msahafu asome, utasikia balaa. Ansoma wapi mpaka akaona ushia ni sawa, akasoma wapi mpaka akaona usunni ni sawa. Mwingine huyu katika kitabu cha An-Nawawi, kitabu ambacho kwamba chaitwa Diwanu Shuara al-Husain, asema amkhutubu Sayyidina Ali. Tukimalizia amkhutubu Sayyidina Ali, sijui kama janaza ishakuja. Amkhutubu Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu asema, Aba Hasan, ewe babake Hasan, anta ainul ilah, wewe ndiye Mungu mwenyewe. Anta ainul ilah, wewe ndiye Mungu mwenyewe. Wa unwanu qudratihi samia, na wewe ndiye kitambulisho wa nguvu zake zilizo za juu, wewe ndiye mwenyewe. Wa anta almuhitu biilmi alghuyub, wewe ndiye unayejua ghaibu yote, wewe ndiye unayejua. Fahal indaka ta'zubu min khafia, je, lafitamana lolote kutokamana na wewe? Mwenyezi Mungu asema la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama, halifitamani jambo la kwake jambo lolote katika mbingu wala katika ardhi. Hawa jamaa asema ni Ali, haifitamani chochote kwake yeye. Wa anta mudabbiru rahal kainat, wewe ndio unaipeleka mambo ya walimwengu wote. Wa illatu ijadiha albaqiya, na wewe ndiye sababu ya kupatikana kila kitu katika ulimwengu huu. Lakal amru in shi'ta tunji ghada, ni khiari yako wewe, una amri yako mwenyewe, ukitaka kesho utaokoa watu na moto. Wa in shi'ta tasfa'u bin nasiya, na ukitaka utawaadhibu watu. Yani huyu bwana ndiye anayeadhibu watu, huyu bwana ndiye anayetoa watu motoni. Sasa ikiwa mashia wetu hawa wafanana na yule Abdullahi bin Saba, Abdullahi bin Saba alikuwa akimfikiria Ali ni Mungu, yeye ni mtume. Kulingamana na riwaya za Mashia wasema Sayyidina Ali akamchoma Abdullahi bin Saba. Washia wetu tulionao sasa pia nao wamkhutubu Sayyidina Ali kama Mungu. Kwa hivyo hawa mashia tutawaweka wapi? Mashia kama hawa uliona nyumbani, labda mbabako ama mamako ama ndugu yako ama ni ammi yako, wamuweka wapi wewe? Ikiwa una imani ya kisawasawa utafanya alivyofanya Sayyidina Ali. Ikiwa huna imani ya kisawasawa, basi utakaa uteke na yeye, akwambie maneno machafu machafu, tuteke, tukae na yeye, tuombe, tupige mastori, tushughulike katika kazi moja, lakini tujue ya kwamba twaelekea pabaya.
Twaelekea pabaya. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hizi ndizo afkari zilizoko kwa Mashia, lakini nataka kuwapa kitu kimoja kumalizia khutba yetu. Hawa mabwana pindi tutakapowaambia, bado wakati wa kuswaliwa jeneza mwaileta mbele, wakati wa kuswaliwa jeneza bado mwaileta mbele, iwekeni nje huko. Hawa mabwana pindi mutakapowashika ukawaeleza, mbona nyinyi mwasema haya? Akwambia sisi si hao, hao wengine na sisi wengine. Nyinyi kina nani? Itikadi yenu iko wapi? Ikiwa nyinyi si hawa, ina maana nyinyi mwakubali kwamba hawa makafiri? Ikiwa nyinyi si kama hawa, nyinyi hamusemi maneno haya, je, nyinyi mwakubali kwamba nyinyi ni makafiri? Au hawa wanaosema maneno haya ni makafiri? Kwa sababu wao la kwanza la pili kwambia sisi hatusemi maneno haya, wanaosema maneno haya wengine. Kwa hivyo tutahadharini na kauli kama hizi na watu kama hawa. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqulu Allahu tabaraka wa taala, ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa yaqulu Allahu mukhbiran wa amiran inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ألا إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Na kumtakia rehma kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Khutba yetu leo itakuwa ni msururu wa khutba au ni khutba inayoendelea kutokamana na khutba iliyopita wiki iliyopita. Tulieleza wiki iliyopita itikad ya Mashia kuhusu kumuitakidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi Shia anavyomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wanamuitakidi kinamna gani? Je, ndiye Mola wao Allah ndiye Mola wao au wao wana Mungu mwingine asiyekuwa Allah? Leo insha Allahu Taala tutaendelea na baadhi ya nukuu tulizozinukuu katika vitabu na katika kaseti zao na katika CD zao kutokamana na maneno yao wenyewe, vipi wanavyomuitakidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya nitakayoyanukuu ni kutokamana na midomo yao wao wenyewe. Haya nitakayoyasema ni kutokamana na riwaya zilizomo katika vitabu vyao walizoziweka na walizowabandika wajukuze Mtume sallallahu alayhi wasallam ili kufanya yale ambayo kwamba ni ya upotofu. Wajukuze Mtume hawakuyasema maneno kama haya, lakini wale wapotevu wa mwanzo katika Mashia ndio walioweka maneno kama haya wakawasingizia wajukuze Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hasha wakalla, hawakusema maneno kama haya, bali walizuliwa maneno kama haya. Na utaona riwaya nyingi ambazo kwamba zapokelewa katika vitabu vyao ni riwaya ambazo kwamba hazina sanad. Utaona riwaya nyingi katika vitabu vyao ni riwaya ambazo kwamba hazina sanad, hazijulikani zimetoka kwa nani wala nani kampokea nani. Aonekana tu mwanachuoni iwe itegemeza riwaya kwa mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajulikani yeye akaipokea kwa nani. Kwa hivyo leo tumsikize katika wanavyuoni wao vipi anavyomuitakidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, qul huwallahu ahad, sema ewe Muhammad ya ashrafal khalq, uwaambie Makuresh kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja. Mmoja hii ni ya hisabu. Allahu Samad, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kukusudiwa. Lau utamkusudia asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ushamfanya wewe kwamba Mungu anaye na mwingine wa kukusudiwa. Ijapokuwa wamwabudu Allah, lakini wewe unaye mwingine unayemkusudu. Kwa hivyo ushamfanyia wapili wake. Kwa hivyo Allah ni mmoja, uwekapo unayemkusudia ushaongeza mwingine wa pili, na unapoongeza moja katika moja ashakuwa ni wa pili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuthibitisha kwamba yeye ni mmoja, na moja hii, mmoja huyu ni hii hii ya kuhisabika. Alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wal ard ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, hakuna katika watakaonong'onezana watatu isipokuwa Allah ni wanne wao. Ina maana ya kwamba umoja huu ni unapoongeza nyingine inakuwa ya pili.
Kwa hivyo moja hapa tunayohesabu sisi ni hii ya hisabu moja. Lakini tumsikize Kamal Al-Haidari, mwanachuoni wa Kishia ambaye kwamba yuko sasa, yuko hai sasa. Kamal Al-Haidari asema ya kwamba katika maneno yake, Kamal Al-Haidari asema kwamba Mwenyezi Mungu umoja wake si moja hini ya kuhisabika, kwa sababu atoa sababu ambazo kwamba au hal asbab. Asema ya kwamba ikiwa Mungu itakuwa umoja wake ni umoja wa kuhisabika, ina maana ya kwamba lau kutakuwa na wingi, moja ya kuhisabika yashindwa na wingi. Kamal Al-Haidari asema moja ya kuhisabika kawaida yake hushindwa na mbili na tatu na nne. Kwa hivyo Mungu hashindwi. Kwa hivyo kwa vile kwamba yeye ataka Mungu asishindwe, na Mungu hashindwi, lakini mafuhumu yake yeye amueleza Mungu vile anavyotaka yeye. Asema ya kwamba Mungu si moja hii ya kuhisabika, na tutaeleza amaanisha nini katika maneno yake haya. Asema ikiwa ni mmoja wa kuhisabika atashindwa na wingi, kwa sababu itakuwa ni chache, ikija wingi itamshinda. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maneno yake yeye asema atakuwa ni kidogo Mungu, kwa moja ni kidogo ikikabiliana na wingi. Kwa hivyo atakuwa ni mwenye kushindwa na mambo, atakuwa ni wenye kushindwa na wingi. Kwa hivyo umoja hapa, moja ya Mungu sio moja ile ambayo kwamba inayotakikanwa iwe moja hapa, si ya kuhisabika. Asema lakini huyu bwana kwa vile kwamba ni wapotofu na wajaribu kuzipotoa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ya kwamba hiki kitabu si kitabu chao kwa maneno yao, kama tutakavyoeleza katika khutba zitakazokuja. Hakuiona aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inaposema ya ayyuhalladhina amanu ya ayyuhan nabiyyu harridhil mu'minina 'ala alqital, ewe mtume wasongeze waumini katika kupigana qital, jihad, wasongeze waumini wapigane jihad. In yakun minkum 20, wakiwemo ikiwa nyinyi ni 20, sabiruna, wenye kusubiri kisawasawa, yaghlibu miatain, mutawashinda watu 200. Watu 20 watawashinda watu 200. Hao ni wanadamu ambao kwamba ni 20. Mwenyezi Mungu awasifu ikiwa watakuwa na subra ya kisawasawa watawashinda ambao kwamba ni 20. Ni aya iko katika Qur'an. Hawa ni wanadamu. Kaif Allah tabaraka wa taala muumba wa wanadamu, wingi gani ambao kwamba utakaokuweko katika dunia hii utakaomshinda Allah? Kamal Al-Haidari asema umoja wake lao ni umoja wa kuhisabika kama wanavyoitakidi watu wa Sunna, itakuwa yeye mwenye kushindwa. Kwa hivyo katika mafuhumu yake ni kwamba Mungu atashindwa. Sasa kutoshindwa lazima isiwe ni moja hii ya kuhisabika. Asema tena katika maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Baqara asema Ta'ala falamma fasala Lutu biljunud qala inna Allaha mubtalikum binahar. Aya hii ndiyo yasema mpaka yafika pahali yasema qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqu Allah kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Mangapi katika mapote machache yaliyoshinda mapote mingi ya kwa wingi wao, lakini biidhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Kamal Al-Haidari tunayoisikia ni potofu kwa vile ya kumfikia Allah tabaraka wa ta'ala. Na kawaida yake Kamal Al-Haidari, kama tutakapomsikia katika maneno yake, amfananisha Allah na viumbe vyake, afananisha Allah na vitu. Ajisifu katika Quran, huwa al-awwalu wal-akhiru wal-batin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajisifu ndiye huwa ikiwa yeye atajisifu ni wa kwanza, haiwezekani yeye kuwa ni wa mwisho. Kama akapiga mfano akasema kama meza, pembe ya huku haiwezi kuwa ni pembe ya huku. Amfananisha Mungu na meza, kwamba pembe ya upande mmoja wa meza haiwezi kuwa ile ile ndiyo pembe ya pili ya meza. Kwa hivyo haiwezekani kwa Mungu yeye ndiye al-awwal, haiwezekani kwa Mungu yeye ndio nini al-akhir. Kisha asema ya kwamba haiwezekani kwa Mungu kwamba yeye ni dhahiri kisha yeye awe ni wasiri. Mwangalie mwanadamu anavyosema katika maneno yake, mwanadamu yeye ana sehemu ya nje, ana sehemu ya ndani. Sehemu ya ndani yake haiwezi kuwa ni ya nje, na sehemu ya nje ya mwanadamu haiwezi kuwa ni ya ndani. Kwa hivyo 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 Allah hawezi kuwa hivyo, kwamba Allah hawezi kuwa ni wadhahiri, hawezi kuwa ni wasiri. Haya ni maneno ya Kamal Al-Haidari kama tutakavyoyaonyesha. Kwa hivyo hawa wamsifu Mwenyezi Mungu kwa njia hii. Mashia wamsifu Mwenyezi Mungu kwa njia hii. Wana makusudiwa gani mpaka akasema maneno haya? Akaja kwenye hadithi nyingine akasema anna Allaha khalaqa Adama ala suratihi, kwamba Mungu kamuumba mwanadamu katika sura zake. Wao wasema hii hadithi naam thabit, imethubutu, naam sahih, hata inda ahli sunna wal jamaa thabit, lakini anavyoifasiri Kamal Al-Haidari apotosha maneno, amfananisha Allah subhanahu wa ta'ala na kiumbe chake. Inna Allah khalaqa Adama ala surati, nahnu ahli sunna wal jamaa na'taqidu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu kwa mfano wake, ya kwamba Mwenyezi Mungu Sami'un Basir na mwanadamu ni Sami' Basir, lakini sam'i ya mwanadamu ni mahdud na sam'i ya Mwenyezi Mungu si mahdud. Kuona kwa mwanadamu ni mahdud, kuona kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si mahdud. Ujuzi wa mwanadamu ni mahdud, ujuzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si mahdud. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kamsifu mwanadamu kama alivyojisifu yeye, lakini sisi twaitakidi katika aqida ahli sunna wal jamaa kwamba laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hakuna mfano wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitu chochote, na yeye ndiye msikizi mno, ndiye muoni mno. Kwa hivyo iwapo kwamba kwako wewe mwanadamu itathubutu kwamba wewe wasikia na ukaona kwenye Qur'ani kwamba Mungu pia yuwasikia, itaklik katika akili yako ya kwamba mbona mimi nafanana na Mungu, mimi nasikia na Mungu asikia.
Idhihirishe katika akili yako aya ya Allah inayosema laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hakuna mfano wake Allah kitu chochote, na yeye ndiye msikizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye muoni. Ikiwa wataka mno wewe kujifafanisha na nani? Kujifananisha na Allah. Kwa nini wewe mwanadamu hutaki kujifananisha na yonda? Kwa nini wewe mwanadamu hutaki kujifananisha na wanyama wengine ambao kwamba Mungu amewaumba waduni? Ikiwa wewe wasikia wataka mno kujifananisha na Allah, yonda pia yuwasikia. Ikiwa wewe waona, nyani pia yuwaona. Kwa nini wewe hujifananishi na nyani? Ukifananishwa na nyani wewe wawa mkali. Kwa nini wewe una haja mno ya kufanana na Allah? Kwa hivyo sisi akida ya Ahli Sunna wal Jamaa twaamini ya kwamba Allah yuwaona, Allah yuwasikia, lakini kusikia kwetu sisi si kama kusikia kwa Allah. Kusikia kwetu sisi ni mahdud, kuona kwetu sisi ni mahdud. Allah hana mipaka katika kusikia kwake wala kuona kwake. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsifu mwanadamu, anna Allah khalaqa Adama ala suratihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asifu katika hadithi hii nasema kwamba Mwenyezi Mungu kamuumba mwanadamu katika sifa zake yeye Allah, akampa baadhi ya sifa ambazo Allah anazo, lakini za mwanadamu ni mahdud, za Allah ghairu mahdud. Hivi ndivyo sisi itikadi Ahli Sunna wal Jamaa. Lakini Kamal Al-Haidari amfananisha Allah na wanadamu akisema ya kwamba Allah ni kama mwanadamu, kwamba mwanadamu alimuumba mfano wake. Ina maana ya kwamba wanadamu awe ukimuona ni kwamba umemuona Allah, na ukimuona Allah umemuona Ali, ukimuona Hussein umemuona Allah, ukimuona Allah umemuona Hussein. Na fikra hizi zipo na zaendelea kuwepo bila ya sisi kutambua. Wengine wakasema ana man ahwa wa man ahwa ana nahnu ruhani halalna badana fa idha absartani absartahu, ukiniona mimi, wa idha absartana wa idha absartahu absartana. Asema ana man ahwa, mimi ni huyo nimpendaye. Waliyadhu billahi min dhalik. Haya maneno ya Kamal al-Haidari yaja hapa, ana man ahwa, mimi ni huyo nimpendaye, wa man ahwa ana, na huyo nimpendaye naye ni mimi, bimaana Allah, yeye ni huyo na huyo ni yeye. Faidha absartahu, faidha absartani absartahu, ukiniona mimi ndiye umemuona yeye. Wa idha absartahu absartana, ukimuona yeye ndo ntuona sote wawili. Itikadi kama hizi watu ambao kwamba wanaojiita mawalii wapotofu hujiona wameabudu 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 mpaka wakafika kwenye kiwango cha kwamba ajiona yeye yeye na wewe si kama yeye. Yani ajiona kwamba amepaa kabisa katika kuabudu kwake mpaka ankuwa yeye Mungu, mpaka akasema idha absartani absartahu, ukiniona mimi umemuona yeye. Wa idha absartahu absartana, ukiniona na ukimuona yeye umeniona mimi. Hii yaitwa pantheism, kwa Kiarabu yaitwa wahdatul wujud, kwamba Mwenyezi Mungu ateremka katika kiwiliwili, yuko katika kiwiliwili cha mwanadamu. Kwa hivyo kwa akida ya Kamal al-Haidari aamini kwamba Mungu yuko mpaka kwenye mburukenge, kwenye viumbe vyake, yani viumbe vyote ni Mungu na Mungu ni viumbe vyote. Yani ya kwamba ikiwa hakuna viumbe hakuna Mungu, ikiwa hakuna viumbe hakuna Mungu. Ndiyo itikadi yake Kamal al-Haidari. Mambo kama haya twawauliza, a innakum latashhaduna ma'a Allahi ilahan akhar alihatan ukhra, Nyinyi mwaitakidi kwamba kuna Mola mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sisi twasema Mtume alipoambiwa akasema kul la ashhad, sema ewe Mtume, mimi siamini hilo, kwamba yeye Mtume haamini kwamba pamoja na Mungu yuko waungu wengine. Na sisi twasema hivyo hivyo, lakini twawaambia Mashia ya kwamba itikadi ya Kishia na wenye ushia waitakidi kwamba Allah siye Mola wao. Ndugu zangu ambao kwamba kwa vizazi wenzetu ambao kwamba twaishi nao karibu na majumbani, twawaambia kwamba itikadi